Atasimama. Jana kusema tuite jina lolote, lakini njia aliyopita Said Ahmad inafaa kupitwa ile ile. Kuanzisha njia nyingine itakuwa ni mtihani inshallah. Alisema ASAID SWALEH, Asaid Swaleh Ba Hassan, inshallah. Inshallah yeye atasimama aweze kuzungumza na sisi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa ulaika humul muflihun wa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Maashara al-hadirin, tuko katika ufunguzi wa msikiti Masjid Ghassan, na msikiti ijulikana fadhila zake katika Uislamu. Lao tutataka kuzifuata aya zote ziliomo ndani ya Qur'ani za kueleza ubora wa msikiti, basi yatosha kwamba hiyo khutba ni hiyo, lakini tueleze mafupi ambayo yamefungamana na hii mada. Msikiti una sehemu tatu ya kufunguliwa. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo imekamilika na Mwenyezi Mungu aijalie ikamilike. Na sehemu ya pili ni kupambwa kwa kila kinachohitajika: imamu, umeme, maji, usafi, ili msikiti upate kuendelea. Na sehemu ya tatu ambayo ni ngumu sana ni kuwafanya watu wautumie msikiti, kwa sababu msikiti ukajengwa ukawa mzuri, lakini ikiwa hakuna mwenye kuswali, huwa lengo halijatimia. Na ni rahisi sana kujenga msikiti, ni rahisi sana kujenga madrasa, ni rahisi sana kujenga nyumba za mayatima. Waweza ukazijenga maadamu una mfuko wa kutosha, lakini kumjenga mtu akawa atakuja ndani ya msikiti ni kazi kubwa. Na ndio tukaambiwa na ulama, la binau alfi mustashfayatin wa alfi madarisin wa alfi masajidin aisaru min binai qalbi rajulin wahid. Kujenga misikiti 1000, madrasa 1000, nyumba za mayatima 1000 ni rahisi kama kujenga moyo wa mtu mmoja. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. Wewe ukapata mtu mmoja tu akawa mtu, basi yatosha, ni bora kuliko kupata wale ngamia ambao ni wanono kabisa. Nilimsikia mmoja akifasiri ngamia wekundu, humur ni'am, si wekundu, ngamia wanono ambao walikuwa wakitamaniwa wakati wa jahilia na wakati wa Uislamu na mpaka kesho. Lau ukaweza kumfanya mtu mmoja tu awe ni mtu, basi huo umefanya kazi kubwa sana katika Uislamu. Na ndio maana sisi tukawa tumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakumjenga mtu mmoja, amewajenga watu mamilioni katika ulimwengu. Ndio katika kufahamishwa mwalimu, shairi atuambia, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ashrafa au aazza min alladhi yubni wa yunshiu anfusan wa uqula. Mwalimu yatakamuinukie, kwa sababu mwalimu ni kama makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikaja katika hadithi, alulamau warathatul anbiya.
Kwa sababu kazi yao kubwa walimu ni kuwajenga watu, kuwajenga watu baadaye waingie wautumie msikiti, na kuutumia msikiti ndio kazi kubwa kabisa ambayo yahitajika baada ya kufunguliwa. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia yeye alikuwa mambo matano. Mambo matano yenyewe mitume wake, mitume waliotangulia hawakupewa. Mtume atuambia katika hadithi, u'titu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun qabli, nimepewa mambo matano ambayo mitume waliotangulia hawakupewa mambo matano hayo. Tusiwe na haja ya kuyataja yote matano, lakini tuwe na haja ya kulitaja moja ambalo lalingana na mada yetu hii ya ufunguzi wa msikiti. Mtume alituambia, wajuilat liyal ardhu masjidan wa tahura, mimi Muhammad alayhi salatu wasalam nimejaliwa ardhi yoyote popote ni tahara na ni mtu aweza kuswali. Lakini ardhi ni tofauti na msikiti, waweza kuswali nje, lakini ukiwa ndani ya msikiti ni bora zaidi. Waweza msikitini ukaketi itikafu, ambapo nje hakuna itikafu. Itikafu ni sisi sasa hapa tuko ndani ya misikiti. Ikiwa mtu amesahau kunuilia, basi anuilie na wetu sunnat al-i'tikaf, pitisha moyoni tu, itakuwa wewe wakaa msikitini na huko upata thawabu. Ambapo katika ardhi nje ya msikiti huwezi kuketi itikafu, huwezi kukaa itikafu. Ndani ya msikiti hufai kukaa ikiwa huna tahara. Nje ya msikiti waweza ukakaa ikiwa huna tahara. Ni tofauti sala katika ardhi na sala katika msikiti, kwa sababu msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameijalia ni yake, na yaliyomo ndani ya msikiti ni makubwa zaidi kuliko ambayo yatapatikana nje ya msikiti. Lakini hadithi ambayo yatuambia ju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura ni kuonesha wepesi alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuma mitume waliotangulia ilikuwa hawawezi kuswali ila katika mahali pao pa ibada. Sisi Waislamu kwa sababu ni ummatan wasata, ni umma tumepewa wepesi, tuweza kuswali mahali popote ikiwa wakati wa swala umekuwa tayari. Lakini kuhusishwa mahala ukajengwa msikiti ni kiasi ya kuwafanya watu wawe wamoja kila wakati na kupafanya pale mahala paanze kujengeka. Mahali popote pakijengwa msikiti basi tayari huwa pameshajengeka, na ndio waliotoa ardhi hii na wasimamizi wa ardhi hii wakaona kitu cha kwanza kabla ya kufanya kitu chochote ni ujengwe msikiti, kama sura alojenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume angalia, atoka Makka hajasikilia Madina, amejenga misikiti miwili. Alijenga msikiti Masjid al-Juma ambao kwa mpaka sasa upo. Huu ulijengwa kabla msikiti wake Mtume na kabla ya Masjidi Quba. Akaswali Juma katika msikiti huu aliojenga, ingawa kujenga kwenyewe ilikuwa ni msingi, ni alama, ni mabanda, lakini ni msikiti. Na alipokwenda Madina, kitu cha kwanza baada ya kutulia, aliona ardhi, akauliza, akaambiwa ni ardhi ya mayatima wawili, watoto babao wamekufa. Akawaambia masahaba, anataka kujenga msikiti. Kuna walomwambia jenga tu ya Rasulullah. Mtume kwa sababu ni muongozi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakukubali. Akamwambia lazima tutie thamani, tuwaite watoto hawa ambao kwamba ni ardhi yao, tuwape thamani ili waridhike.
Hakuna mali hatari ambayo hayafai kuliwa kama mali ya mayatima. Alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Mtume akatufundisha kitu cha watu hasa mayatima wapewe thamani, waridhike, kujengwa msikiti. Ukajengwa msikiti na mwenyewe Mtume akawa uko ndani ya kujenga msikiti, na masahaba wakamuona Mtume ajenga, mpaka Abdullah bin Rawaha akatoa mashairi yake maarufu, la in qa'adna war-rasulu ya'malu fadhaka minna al-amalu al-mudallilu. Ikiwa tutajenga, ikiwa tutakaa na Mtume afanya kazi, basi hili ni amali, ni kazi ya kutupoteza, si kazi ya kutuongoza. Maashara alhadhirin, huu ndio msikiti ushajengwa sasa, una kazi ya kutumikiwa, na kazi ya kutumikiwa ni swala. Angalia sura ya kwanza iliyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya hii au sura hii ndani yake kuna mambo matatu. Kulishuka ilmu, ukashuka swala, ukashuka takwa. Mtume aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilmu. Mtume akaambiwa kwa ishara, araita alladhi yanha abdan idha salla. Akaambiwa araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Kwa hivyo ndani ya sura hii ya kwanza tutapata ilmu, tutapata sala na tutapata taqwa, na zote zina umuhimu katika Uislamu. Hakuna anayekanusha umuhimu wa ilmu, umuhimu wa taqwa na umuhimu wa swala. Swala hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupewa ulimwenguni, alikwenda kupewa mbinguni. Tofauti na zaka, tofauti na somo, tofauti na hija. Swala alikuwa baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo zote za Kiislamu ni ukiweza kufanya. Mathala zaka ikiwa unacho, hija ikiwa waweza, somo ikiwa pia waweza, ikikushinda kuna sababu ya kuweza wewe kula, lakini swala haina sababu. Utaswali hata kama ni ndani ya jihadi, utaswali. Utaswali hata kama wafa wewe ni mgonjwa, hakuna udhuru. Na ndio tukaambiwa as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Angalia ibara iliyotumika, as-salatu imaduddin, ni nguzo. Kitu chochote kikiwa hakina nguzo chaanguka. Msikiti huu una nguzo nne hizi, lao si hizi sakafu haiwezi kusimama. Ndio Mtume akatumia as-salatu imaduddin, ni nguzo ya dini. Waambiwa uswali, uweze kusimama ukae, uweze kusimama ulale, uweze kulala ushirie kwa mato, uweze kushiria kwa mato, pitisha moyoni, lakini uswali. Kwa sababu hiyo tuna wajibu mkubwa, hasa watakaokuwa wako kwenye mtaa huu, waangalie namna yoyote kuwafanya watu waingie waswali. Na sisi tuna tabia moja, wakati wa siasa huwa tuko tayari kabisa huyu kumweka kwenye chama hiki na huyu kufanya kampeni aingie kwenye chama hiki. Basi itaka tuwe tayari pia kabisa kuifanyia kampeni swala, na si swala tu ndani ya msikiti, ilmu, matibabu yakihitajika. Ndio sura ulikuwa ukitumika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majeruhi wale walikuwa wakiletwa msikitini Wakitibiwa, tena wakitibiwa na wanawake wakati ilipokuwa ni dharura watibiwe. Mwanamke akiitwa Rufaida, mwingine akiitwa Hamna binti Jahshi. Msikiti ni mahala pa kujuana, ni mahala pa watu kuzungumza matatizo yao. Kwa sababu hiyo, Mungu awajaze kheri wale waliojenga msikiti, wale waliojenga kwa kutumia mifuko, waliojenga kwa kuleta fikra hii, waliojenga kwa kutoa hii sehemu iwe mambo yatatumika kama haya. Na kila atakao kusimama kuufanisha msikiti, Mwenyezi Mungu ampe tawfiki, na Mwenyezi Mungu atupe ilhamu tuweze kuutumikia msikiti. Alhabibi, hotuba zangu waziua si ndefu, lakini kwa kumtaraji mufti atahudhuria asikie moja mawili katika haya ambayo kwamba tumezungumza. Naona bado hajahudhuria, na mimi gari sasa imekosa petroli, siwezi tena kwenda. Kwa hivyo haya niliyozungumza imetosha. Insha Allah taala, Sheikh Mahmud, angalia ratiba baada ya haya niliyozungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama tulivyotangulia kusema, kiongozi mkubwa kama ulivyosikia mufti wa nchi hii tunamtarajia inshallah. Sasa katika kuendelea kumsubiri inshallah,